Na kufuatia ongezeko la ajali ambazo zimesababisha vifo na kuwalemaza wengi, wakaazi wa Lodwar sasa wanataka halmashauri ya barabara nchini KenHA na KeRA ziweke matuta katika barabara ya kutoka Kanamkemer hadi Lodwar ili kuzuia vifo. Emmanuel Cheboit anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Ni magari yanavyopita katika barabara ya kutoka Lodwar kuelekea Kanamkemer. Katika mwezi mmoja, zaidi ya ajali 10 zinazohusisha pikipiki na magari zimetokea kwenye kona lililoko karibu na soko la samaki, ila hakuna ishara wala matuta ili kuwasaidia madereva kupunguza mwendo.
Watu wengi wamepotesha maisha kwa hii barabara. Ile kitu tu tungeomba serikali ituweke bumps kutoka Kanamkemer mpaka town.
Zaidi ya watu watano wamegongwa na gari hapa katika kipindi cha wiki moja, watu wawili wamefariki huku wengine watatu wakivunjika viungo. Ongezeko la visa vya ajali vimesababishwa na kujengwa kwa lami ya kisasa katika barabara ya Kitale Lodwar kuelekea Lokichogio, ambapo madereva wengi wanatumia fursa hii kuendesha magari yao kwa kasi pasi na kujali maisha ya wanaotembea kwa miguu.
Kuanzia roundabout mpaka kwa Robert kijana hapo, ma accident imetendeka sana kwa more than 10 years, na naona ni hatari kwa sababu watu wanakimbia mapikipiki spidi, magari wanakimbisha spidi.
Wakazi wa Lodwar wamelalamikia ongezeko la ajali katika barabara mpya iliyojengwa, na waendesha pikipiki wameombwa wakome kuendesha pikipiki zao kwa kasi.
Ninaomba sana ikiwezekana waweke sign post kubwa ambayo inaonyesha ni black post, kwa sababu hapo ni hatari sana, hasa kwa wakati wa Tobong'lore hii.
Mbali na wakazi kutaka matuta kuwekwa katika barabara hii, maafisa kutoka idara ya trafiki mjini Lodwar wametakiwa kuwajibika na kuwanasa wale wote watakaovunja sheria za barabara.
Hii ma MCA wetu wanaamuka mambo ya 2022, iko wengine wanaamuka hapa wanapiga siasa kelele usiku na mchana. Mtengeneze mambo ya mabami town kwanza, ingia Junction Robert. Ajali ni mingi inapatikananga, shule imefungwa jana.
Huku tamasha ya kitamaduni maarufu Tobong'lore ikitarajiwa kuandaliwa wiki ijayo, madereva pamoja na waendesha bodaboda wamehimizwa kuwa waangalifu wanapotumia barabara hii. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana.